Wamebadilika tangu duru la pili lilivyoanza.
Walikuwaje mwanzo kwani? Maana mbona sasa hivi wamebadilika?
No, mwanzo si hawakuwa na usajili mzuri, hawakuwa na kocha mzuri. Wamempeleka pale Baba Isaya, wakaleta wachezaji wakina Kaseke.
Baba Isaya, Fred Felix Kataraia, Majeshi Minziro.
yes, Umeona mechi yake na Black Stars.
Mchezaji wa zamani wa Young Africa.
Na timu ya taifa mbona hujasema? Kwani Kocha
Hajawahi kucheza timu ya taifa. Kufanyaje? Hajawahi kufundisha timu ya taifa. Ndio.
Na alicheza Yanga tu.
Yanga ndio.
Pekee.
Ndio. Mbona kusikia?
Ndio anacheza sasa na
Sasa si ndio nimesema mimi wasifu wake huo.
Sasa unahusianaje huo wasifu wake?
Kwani kusema kwani mchezaji wa zamani wa Young Africa ni kosa? Kwani hajawahi kucheza Yanga?
Ni kama unamalizia wasifu hivi.
Si ni wasifu wake. Fred Felix Kataraia Majeshi Minziro. Huyo ndio alipigana na Sahau Kambi wakati Yanga imefungwa na Simba 1988. Yanga inahitaji kushinda au hata ingetoka sare ingekuwa bingwa, kwa sababu taifa kulikuwa na mechi ya Yanga na Simba. Mkwakwani kulikuwa na mechi kati ya Coastal Union na African Sports. Huo ndio mwaka ambao Coastal Union walikuwa mabingwa wa nchi, mabingwa wa Tanzania bara 1988. Coast wakafungwa mabao 2-0 na African Sports. Yanga wakafungwa uwanja wa Taifa pale 2-1 na Simba. Simba ambayo ilikuwa ikifungwa inateremka daraja, ikashinda 2-1. Goli la pili lilifungwa na John Makelele zigzag. Fullback ya kushoto ni Fred Felix Kataraia Majeshi Minziro, ndiye akaingia kwenye ugomvi na Sahau Kambi. Taarifa zinasema hivyo, kwa sababu Sahau marehemu amini Mwenyezi Mungu amrehemu, inaonekana kama goli lile lilikuwa sio lenyewe, Minziro akapambana naye
La mipango mipango
Kwa kuumia.
Kaka Minziro Yanga wa kutupa kaka, wakati anacheza.
na marehemu
Sasa hivi
Ndio maana sasa wewe nilipokuambia mchezaji wa zamani wa Yanga naona kama imekusumbua.
No.
na wakati huo
Ndio maana nimekupa haya hii story yote ili dauti yako iondoke.
Sasa
Nimetoa wasifu kama ulivyo.
hiyo wasifu inaweza ikachangia nini kwenye mechi?
Hakuna chochote kinachochangia. Kwa leo ukiniambia Juma Mgunda, sitakwambia mchezaji wa zamani wa Coast bla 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 hivyo national team player, nitakwambia hivyo. Amri Kiemba mchezaji wa zamani wa Simba, Yanga, si nani, ndivyo, lakini wote si makocha.
Lakini mimi mwanzo nimesema hii mechi ni vita,
Ndio nikakuuliza vita ya nini? Kwa sababu siwezi kuona vita ya Pamba na Yanga.
Huwezi kuona vita ya Pamba na Yanga.
haipo.
Iko wapi? Iko kwenye nini?
Hamna kamanda bwana.
Yaani maadamu anacheza hakutakuwa na, yani sio anacheza hakutakuwa na vita yoyote.
Ipi bana?
Kuna
Pamba ndio kufanyaje kwa Yanga?
Pamba ambayo iliwahi kuwa tishio kwa Yanga,
Kiuwezo.
Sio hii bana, sio hii.
sio hii ya sasa hivi.
Sio hii. Pamba imetoka baba. Kuna Pamba ambayo ukidondoka hapo uwanja wa Taifa,
Pamba
Lakini sasa hii ndio
Yanga wenyewe wanarudi nyuma.
ulishawahi Juma kumsikia mtu anaitwa Bea Simba?
Bea Simba namfahamu.
Sio yani wakati huo mimi hata hizi chaja hazijafika, simu za mkononi hakuna, alikuwa anaitwa Bea Simba chaja anaitwa. Kali.
Sasa hata Simba au Yanga ya wakati huo haiwezi kuwa the
Kuna
Sasa kwani tunakwambia
same na leo.
kitimu kilikuwa kinatoka
nini? Yanga bado leo si imara tu, Simba bado leo si imara tu, Pamba ni imara.
Na raundi ya pili Pamba ni imara.
Pamba ni imara tena. Pamba ni
Ya raundi ya pili.
sasa hii Pamba Juma tunayokuambia, kuna kitimu kilitoka Shelisheli kilichukua goli 8.
acha Bana, wewe unazungumzia Pamba raundi ya pili? 8 goli 12 hasa Bailo.
12 zilikuwa.
Unasema 8?
Asimwa
Sasa Pamba hii sasa hivi inashiriki hata hiyo michuano ya kimataifa.
Lakini nyakati zinabadilika.
kamanda
Ndio tunasema zinabadilika. Yanga si iko vile vile imara, Simba iko vile vile imara, Pamba imetoka huko
Yaani ndio tunamwambia Juma
imetoka wapi?
Juma anazungumzia Pamba ya duru ya kwanza na Pamba ya duru ya
kwenye uimara.
Ya duru ya pili kuna kitu
pili kwa msimu huu.
Mimi
hamnielewi.
Sio kwa miaka hiyo.
hakuna na sisho kuelewa.
Ndio.
Pamba ya wakati huo haikuwa na duru ya kwanza wala ya pili.
Ya pili.
Pamba hii ya kusema sasa duru ya pili tumemchukua nani sijui kutoka Singida, sio kesho tumchukue nani, ndio hiyo ya kuungaunga.
wana striker hao kutoka Shabana
Yanga imebaki vile vile, Simba imebaki vile vile.
Lakini sasa raundi ya pili nilikuwa nazungumza kwa sababu hata takwimu zao ziko vizuri, sio?
Yeah.
Takwimu zao ziko vizuri na mechi walizocheza raundi ya pili sasa hivi Pamba wamesogea.
na Zanga katika wakati huo huo
Na huo Yanga imekuwaje?
Yanga si wanaongoza ligi
Sasa
takwimu zao yani manake hapa Pamba unajua tunazungumzia
kwani Pamba wangapi?
Wa 11.
mechi 4 ambazo tatu
Wa 11.
11.
wameshinda, wametoka draw moja.
Tunazungumzia 11 na ndio kwanza.
Na Yanga tukiangalia mechi hizo hizo 4 utakuta Yanga hizo mechi 4 wamefunga goli 20.
Mzee, mtu katoka
Kwa hiyo
kamanda.
Pamba
unachotaka kuongea Juma ni kwamba Pamba wanalingana
Sawa kamanda, lakini
ndio hamna vita tena hapo.
na Yanga au unaweza kusema nini?
hapo sawa sawa.
Hawako sawa, ndio hicho.
Hakuna ambaye
Hivi yule
Kama tunakubaliana hawako sawa, ndio hivyo.
anakataa, lakini
Ndio tunachosema kama hawako sawa.
mshambuliaji mwenye assist 9 yuko wapi?
kwa hiyo mechi Kuna mshambuliaji mmoja aliendaga Pamba na assist 9 yule.
Alikuwa anaenda kutoka Kenya yule.
Tagisi.
Kila saa alikuwa anarudia assist 9.
Ndo mchezaji ambaye anafanya vizuri sasa hivi.
Tuongelee uhalisia.
Ndio.
Mtu alikuwa nafasi ya 15. Nyuma yake alikuwepo Ken Gold.
Yeah.
Huyu mtu amestep mpaka nafasi ya 11.
Ya 11.
Yeah.
Anasogea kwa kushinda mechi na kupata sare dhidi ya timu ngumu kama Singida, anasogea.
Na tukifanya tu research fupi.
Ndio.
Michezo mitano ya kwanza ya Pamba ya ligi kuu walipoteza michezo miwili, walipoteza mchezo mmoja na kutoa sare 4.
Ndio. Ndio.
Sijui umenielewa.
Ndio.
Ambapo sare 4 zote hizo sare 4 walitoa sare za 0-0 3 na 2-2 1 na kupoteza 1-0 dhidi ya Singida Black Stars. Leo hii katika michezo mitano iliyopita Pamba ameshinda michezo mitatu, amepoteza mchezo mmoja dhidi ya Mashujaa na akatoa sare 2-2 dhidi ya Singida Black Stars.
Na kwenye hizo mechi tatu ambazo ameshinda, ni mechi ambazo kwenye duru ya kwanza alitoa sare, kwa maana kwamba dhidi ya Azam walitoka bila bila, awamu hii amemfunga, dhidi ya Dodoma Jiji, dhidi ya Coast, wote hao wamewafunga.
Yeah. Dhidi ya Singida Black Stars walipoteza 1-0, juzi wametoa sare 2-2.
Kwa kuna improvement ambayo inaonekana. Na kwenye duru ya kwanza Pamba alifunga magoli 7 tu.
Yeah.
Alafu alifungwa magoli 14. Lakini unaona at least sasa hivi kwenye eneo la ushambuliaji kuna kitu ambacho kimeongezeka. Matthew Tegisi amekuja kuongeza kitu cha ziada kwenye eneo la ushambuliaji.
Yeah.
Ndio.
Ametoka Shabana FC pale Kenya, alikuwa na magoli 5. Lakini tangu amefika mpaka sasa kwenye eneo la ushambuliaji au safu ya ushambuliaji ya Pamba ndio mchezaji ambaye anaonyesha uhai. Amefunga magoli 3 kwenye michezo 4.
Magoli 3 kwenye michezo minne.
Yes.
Yes. Watu wanasogea. Magoli 3 michezo minne.
Na kingine kuna baadhi pia maeneo ambayo wameongeza watu. Yonta Camara ambaye alikuwa Singida Black Stars, Zabona Mayombya, Maji Mengi, Abul Kasim alikuwa Fountain Gate kwenye duru ya kwanza, na Kibinge naye sasa hivi ameanza kupata nafasi licha kwamba kwenye duru ya kwanza alikuwa hapati nafasi.
Na alikuwa prison ndio.
Habibu Kyombo yuko pale. Kwa hiyo kuna Shasiri Nahimana ambaye anacheza kwenye eneo la kiungo mshambuliaji kama namba 10. Abdalla Heli Sebo ameongezeka kwenye eneo la ulinzi. Kwa hiyo kuna improvement inaonekana kwa Pamba so far.
Mmemaliza?
Ukicompare Pamba ya duru ya kwanza na Pamba ya duru ya pili, kuna kitu ambacho kimeongezeka kwenye duru ya pili.
Unajua kwenye mechi tano zilizopita Yanga ameshinda mechi moja goli 5 na mechi nyingine mbili ameshinda kwa goli 6-6. Sawa? Na hapo amemfunga Singida pia 2-1. The only difference ni mechi dhidi ya JKT ambayo walitoka sare, lakini positive ni kwamba ndio mechi pekee pia ambayo wamekeep clean sheet hiyo na hii ambayo wamemfunga Mashujaa. Kwa hiyo ukiangalia tunazungumzia Pamba ambayo katika mfululizo wa mechi tano imefunga bao 8 na yenyewe ikaruhusu magoli 2. Inacheza dhidi ya Yanga ambayo ina goli 19 katika mechi tano na imeruhusu magoli 2.
Guys, mimi niwaambie kitu kimoja.
Hakuna vita.
Mimi naangalia log hapa. Pamba wana pointi 22, Namungo wana pointi 22, Fountain wana pointi 22. Sawa. Chini juu yao wako KMC, Mashujaa, Coastal. KMC na Mashujaa wote 23, Coastal, Dodoma Jiji na kuendelea huko juu. Sawa. Mimi sikatai kwamba Pamba wameimprove. Mimi nilichokuwa najaribu kukiweka hapa kwenye tulivyozungumza kuhusu Pamba ya wakati huo, tukasema nyakati zinapita.
Ndio.
Mimi nakubaliana kwamba wakati umepita. Mimi nilikuwa naizungumza Pamba kwenye ubora wake. Hata Yanga hii ingekuwa bora kama ilivyo sasa. Wakati huo tunazungumzia ubora wa Pamba, Yanga ilikuwa bora, Simba ilikuwa bora.
Yeah.
Mpaka leo Simba imeendelea kuwa bora, Pamba na Yanga wameendelea kuwa bora. Pamba wamepoteza ule ubora ambao walikuwa nao na wakashuka mpaka daraja. Wameteremka, wamerudi, wameteremka na sasa wamekuja kama timu ambayo nafikiri ina misimu mingapi kutoka ilipopanda daraja. Sasa pana msimu uliopita.
Ndio.
Huu ndio msimu wake wa kwanza kupanda daraja. Na siku zote mimi hapa nasisitiza timu inayopanda daraja kitu chake cha kwanza kinachoangalia ni namna gani wasiteremke daraja. Hawezi kuwa katika tamaa ya kuchukua ubingwa au kuangalia nafasi nne za juu kwa mpira wetu huu. Na ndio Pamba kinachowakuta.
Ndio.
Lakini unakwenda kucheza na timu ambayo ina performance nzuri kuliko timu nyingine na ndio inaongoza, iko top.
Hata kama nyinyi mmejisogeza sogeza, mmeimarika, against nani? Naona kukutana na kipimo kikubwa zaidi. Sawa.
Kwa Tabora si wamewafunga Yanga kwenye level hiyo hiyo ya ubora?
Yanga walikuwa wanafungwa na IHF kaka. Na IHF haikuwahi kuwa timu kubwa. Na ilikuwa inafungwa tu Yanga.
Kwa kumbe inawezekana
Yes, inawezekana ikitokea kiwanjani. Sisi tunazungumzia as it is now, ndio maana tunazungumza namba sijui nini nini, ilishatokea huko, sio mechi leo. Hizo namba ndo zinakupa guidance, ndio zinakupa wewe ubora timu ipi, unaweza ukasema hapa kinaweza kikatokea kitu fulani. Ndio maana mimi nakwambia, kwangu mimi the difference is too big.
ya hizi timu.
Da sana.
Kwamba Juma wewe uamini mpaka saizi.
No, mimi
Mimi nafikiri mimi namuelewa Jemedari katika engo ya kile ambacho ulikuwa unakizungumza kwamba
Lakini ninachotaka kukuambia, wakati huo, wakati timu zote hizi zikiwa bora, hakuna mtu angethubutu kuyazungumza maneno haya nakwambia. Yaani ni kama leo iwe Simba na Yanga, Yanga na Azam, si Yanga na Simba na Azam, anything can happen. Lakini ukienda Pamba na Simba, na Yanga, lakini unaenda ukijua upande upi umelaliwa. Sio kama ilivyokuwa wakati huo. Sio kama umenielewa sasa?
Atachagua tu.
Wakati huo Simba na Pamba, Pamba sijui na Yanga. Ukienda Taifa pale watu wanaogopa leo na nani na Pamba. Leo hatari. Lakini leo huwezi kwenda kusema Pamba na Yanga uwanja wa Taifa au Pamba na Simba, mtu aseme leo hatari. Watu wanajua, yani itokee tu, lakini watu wanajua kwamba leo tunakwenda kuchukua point. Ndio ukweli huo. Ikitokea imetokea. Kwa sababu ni football, tunaenda kuiona pale. Lakini tukitoka huku kwenye uhalisia tunajua hawa wanazidiwa.
hata tuzungumzie football sasa.
Hawa wanazidiwa na hawa, ndio uhalisia.
Kwa hiyo kwa maana hiyo ushindani sasa hivi hamna.
Kati ya Simba, kati ya Yanga na Pamba hakuna ushindani huo.
Yani watu wakapata matokeo
Ile inaweza kutokea kwa sababu ndio mpira ulivyo. Lakini unaweza kusema hawa ni washindani, ukaanza kusema unajua Pamba hawa wanaweza wakaenda hakuna.
au tuseme ni big match.
Wakati huo ikichezwa Pamba na Yanga, it's a big match.
Sio tu big match.
Na naweza kukupa mifano ya Yanga walivyoteketea uwanja wa Taifa. Uwanja wa Taifa 3-1 wanachukua pale. Na waonani. Watu wanakimbiana pale uwanja wa Taifa. Yanapigwa mashuti, mzee anagonga nondo anakubali. Goalkeeper Rifat Saidi. Pigwa shuti pale na Nteze John Lungu. Hatari. Philemon Fumo Felician 3-1. Wamekimbia pale watu. Wakidondoka pale kufanya balaa Pamba, watu walikuwa wanamwagikana mzee. Sasa leo lazima nikuambie kwamba kwa hali ilivyo sasa, bwana.
Nini kiliodondosha Pamba?
Sasa hapo hiyo ni topic nyingine sasa. Na Pamba ilikuwa inatoa national team players. Yaani nikianza kukutajia hapa walikuwa wanawika wakati huo. Walikuwa wanatoka Pamba. Pamba kilikuwa chuo bra.
Na zama zinabadilika.
Nimekubali, lakini Yanga na Simba mbona hazibadiliki? Ziko vile vile, wakati huo zinatamba na leo zinatamba.
Kwani hii Yanga sasa hivi au Simba sasa hivi na Simba ilikuwa inatamba wakati huo zinalingana?
Mimi zinalingana kwenye kutamba tu. Bado zinatamba zote.
Lakini uwezo unatofautiana.
Ya wakati huo ilikuwa inatamba na wakati huu inatamba. Lakini Pamba imetoka kuteremka daraja bado.
Ndio wamerudi sasa. Na duru la pili, achana na miaka 20,
takriban miaka 20,
Shabana.
ndio wamerudi.
Duru, tuongelee duru ya pili.
Duru la pili.
duru ya pili ambayo wanafanya vizuri.
Ndio.
Richo utakuwa ni shahidi. Mimi nilikwambia, yani hili eneo bado litakuwa lina vita nyingi dhidi yao wao wenyewe, kwa sababu angalia hata idadi ya alama ambazo wanaachana, alama 2, alama 1, alama 3, kwamba ikitokea unashinda mchezo mmoja uko kwenye mazingira ya kusogea eneo lililopo kwenda eneo lingine. Ukifungwa mchezo mmoja
Yani unachosema, yani leo Pamba wakishinda sio? Anakuwa na alama 25.
25,
Anakwenda zake kule anampita mpaka Coast.
Sasa anakuwa wanane.
Anakuwa yeye wa 8. Na Coast akishinda na wengine hapa yeye anakuwa 14.
akifungwa, yani akifungwa wengine wakishinda anarudi kule alikotoka. Si unanielewa? Kwa hiyo na unajua mazingira yanakuwa magumu, unacheza dhidi ya nani? Ni dhidi ya Young Africans ambaye tayari anautaka ubingwa wake. Yani kwa mazingira yalivyo, anaona kabisa njia pekee ya kupata ubingwa ni kushinda dhidi ya hizi timu ambazo naweza kupambana nazo.
Ameshaliona tobwa.
Na unajua kuna mechi nyingine mbele yake ambayo ni mechi ya dabi. Kabla ya kufikia kwenye mechi hiyo, anataka kuextend kwanza hilo gap liwe kubwa. Unapataje gap kubwa? Ndo mechi kama hizi za kina Pamba, ndo mechi za kwenda kutoa watu nishai umo uwanjani, watu wanaokota goli nyingi, mnarudi nyumbani. Kwa hiyo mimi bado sioni nafasi ya Pamba kwenda kupata matokeo yaliyonyooka 100%.
Japo tunakubaliana akishinda anakuwa nafasi ya 8.
Na unajua
Akishinda anashinda kwenye mazingira yapi?
Juma, huku chini huku ukiondoa Simba na Yanga kule juu ambao wao wana mambo yao mengi tu,
Yapi?
ubora wao, influence waliokuwa nao kwenye nchi, Makosa mengi ya waamuzi yanawasaidia, fan base and everything.
Fan base
Wao wana ligi yao ambao ndio inaotufanya labda tuwe nafasi ya ngapi leo sasa hivi tu, maana nafasi zenyewe hazieleweki.
ya sita. Tumeshuka ya sita.
Kesho utasikia ya 4, watu wanakuletea ratiba huku unajiona wewe uko wa 7, uko ya ngapi sasa?
Tuko ya sita sasa hivi. Tuko ya sita, ya sita.
Dunia inajua hivyo sasa hivi.
Tumeshuka, yani mara ya mwisho tulikuwa ya nne. Tumeshuka kwa nafasi mbili.
Mbona ya nne pale
Mbona yenyewe, mbona kama hatujakaa sana?
Hatujaishi.
tutakuja huko. Tusiingize topic nyingine, tuendelee.
Sawa, achana na wale juu.
Ndio.
Wana influence.
Yani mara ya mwisho tulikuwa tumezidi ligi za Tunisia na South Africa ambazo ndio sasa hivi zimetutambuka.
Kamanda, tutakuja kamanda. Tutakuja. Ndio.
Ukiacha ligi, ukiacha Simba na Yanga ambazo zina influence nje na ndani ya kiwanja. Huku chini huku tuliobaki chini. Huku sasa ndo ligi yetu sasa huku. Na mpira wake ukiuangalia ndo hapo tofauti, pointi 2, 4, 3, sijui watu wengi, watu wakubwa waliokuwa na pointi nyingi ambazo zilikuwa zinasumbua zilikuwa wakati fulani hapo walijitahidi sana Tabora. Ya Tabora jitahidi sana kwa sababu Tabora ni timu ya kawaida ya huku chini huku tuliko sisi wote. Lakini wenyewe kuna wakati kwenye mechi sita walishinda 5, wakatoka sare 1, wakavuka wakaenda zao wakapata alama 34 huko. Wako kule sasa hivi wakipata sare wanasogea kidogo kidogo. Huku chini watu wanapush. Kwa mfano tofauti na JKT na Tabora ni pointi 8.
Point 8.
Sio? Na JKT ana mechi kesho, akishinda anapunguza anakuwa pointi 5. Sio? Huku hata game ukiziona zinavyochezwa, game zao kati ya wenyewe kwa wenyewe, it's real football. Ushindani unavyouona, na ndio maana hata kwenye kushindana kwenye alama unajua hapa yote anaweza kufungwa, huyu anaweza kumfunga huyu, huyu anaweza kumfunga huyu. Lakini ukiacha hivyo, sisi wote tulioko chini huku kwenda kucheza na huko juu, yani mzani ni mkubwa, umelala upande mmoja. Lakini kwa sababu ya mpira matokeo yanaweza katokea vinginevyo.
Na mzani si unalala kwa sababu tu ya ubora, sio kitu kingine.
Yes. Nimeshaeleza vya kutosha nafikiri. Labda kama unataka kitu kingine.
Mimi sitaki kitu kingine. Kwa hiyo pamoja na mzani kulala, bado kila timu inahitaji hiyo alama tatu, kamanda, si ndio hivyo?
Yes.
Kwa hiyo hii mechi pamoja na utofauti mkubwa uliopo kati ya Yanga na Pamba, na kila mmoja anaufahamu, kuna gap sana ya ubora na hata na uwekezaji vile vile, lakini tuna believe kwamba Pamba anahitaji alama tatu ili awe
Yes.
Kabisa.
kwenye comfort zone, na anaweza akapata vile vile kama ambavyo Yanga amepigwa hapa, amelamba sakafu hapa Chamazi dhidi ya
Yeah.
Azam.
pale, no, pale complex dhidi ya Tabora, hakuna aliyetegemea, lakini zile point tatu za Tabora pale safi kabisa.
KMC Complex pale. Alipigwa pale Azam Complex.
Kwa hiyo Pamba kwa namna ambavyo wamebadilika, Yanga wanao nafasi ya kwenda kwenye mechi kwa tahadhari kubwa sana.
Wasiwadharau ndo unachomaanisha.
Yes, yeah, na wasiamini kwamba wanaweza kupata easy win kwa Pamba, tena Pamba wakiwa nyumbani pale CCM Kirumba.
Juma, hii mechi
Au waulize Simba.
Simba sikashinda pale kwa Mbinde pale.
Yanga,
Kwa Mbinde, Simba Kigoma alishindaje?
Kwa Mbinde
Alafu alikwenda Yanga?
akashinda.
Ameshindaje?
Comfortable win magoli 5.
Ndio mpira kaka.
Akwani Simba hawezi kushinda sehemu nyingine hizi na Yanga kaenda akapata ugumu?
Mimi nimekwambia tu kwamba Yanga
Hiyo ni vice versa tu, inawezekana.
nilichotaji jaribu kukuonyesha kwamba Yanga ndio watu ambao wana perform vizuri na Jeff amekupa mpaka statistics. Sawa? Ndio timu inashinda magoli mengi. Watu washakula 6-6 ligi hii kaka. Na wao Mashujaa hapa lileta ubishi kachukua 3-2. Kwake kala mkono. Ujambo?
Kamanda, ulisikia unasemaje?
nilikuwa nakwambia hii ni mechi ambayo kipindi cha kwanza tu Yanga watakuwa jambo lao lishaisha.
Kamanda.
Kwa maana ya ubora wa Young Africans au kuna sababu nyingine?
Kwa ubora, kwa sababu nyingine ipi? Ubora tu.
Quality ndio inaamua mechi.
Yeah.
Kwamba kipindi cha kwanza.
Alafu mimi ninavyomwelewa kamanda anavyoijua Yanga. Alisema hapa mimi nikiwa sipo kama hawa Ken Gold. Yaani 4 ni kipindi cha kwanza. Mkabisa hivi hivi.
Anaweka nyumba.
Na akaweka nyumba.
Akaweka na nyumba ya urithi. Ken Gold amekupatia 4 pale. Miguu ya stuli. Half time tu ana miguu ya stuli tayari.
Kwa kamanda, hii ni mapema kabisa.
Mapema inaisha hii mechi. Wala usipate tabu. Yaani mimi nakwambiaje sasa hivi kwa sababu baada ya mechi ya Pamba ndo dabi, sio?
Tupate mtanziko.
Yanga wanawaza sana dabi kuliko mechi ya Pamba. Yaani mechi ya Pamba wala sio jambo kabisa. Haiwasumbui kabisa.
Alafu Yanga unajua wakitoka kwenye harusi wanakuwa wabaya. Na Yanga juzi, naona juzi jana sikipa kaoa.
Msheri.
Sasa hii harusi si haikuwa ya timu nzima.
Ilikuwa ya nani?
Kwa timu
Sasa
Na
Kwani kuna harusi ya timu nzima ipo?
wewe unataka kuanzisha mjadala mwingine ambao sisi hatujajiandaa
No, nyinyi ndio mmeleta.
Mimi nimekuambia kwamba Yanga wakitoka kusherehekea harusi ya mchezaji wao wanakuwa wabaya.
au unataka kuuliza kama nani Msheri naye achukua 59
Wanakuwa wabaya kaka.
au hayatuhusu?
Mtu anaweza kukumbatia tano huko.
Kwani harusi zimeshafanyika ngapi jemedari wakitoka?
Mbili.
Kihistoria shehe, hata kwenye dabi miaka hiyo ile ilikuwa mwaka 99 au 2000.
Idi Moshi kashawahi kutoka kwenye fungate akaipa Simba bao mbili Arusha pale. Idi Moshi Mnyamwezi kutoka Young Africa.
Kaka yake Haruna Moshi Boban
Kikachoro kikatuni fulani hivi nakikumbuka. Idi Moshi yani ndo kachorwa pale kama bwana harusi kamkumbatia Simba.
kavaa suti.
Amevaa shela kati ya mbili peke yake Arusha. Hapo kidogo kwenye harusi unakuwa baya kaka. Ogopa.
Kwa hiyo mechi imeisha.
Mimi nimekwambiaje?
Mimi siamini bwana, mimi naijua Pamba.
Yanga wanawaza, chukua
Unajua mimi naijua Pamba.
Uijui Pamba wewe.
kauli yangu.
Unaijua Pamba
Sasa
Chukua kauli yangu.
wapi?
Yanga wanaiwaza dabi kuliko wanavyoiwaza mechi ya Pamba.
waza Pamba.
Yaani mechi ya Pamba ishaondoka tayari.
Sasa hakuna haja ya kuangalia hiyo mechi.
Naam?
Sio kwamba hakuna haja ya kuangalia
Unajua Magunga, kuna mazingira fulani huwa yapo tu. Kwa mfano kama jana tulikuwa na Jessica hapa. Mimi nikamwambia Jessica, mechi ya Chelsea na nani walikuwa wale? Southampton.
Southampton.
Nikamwambia Jessica, weka laki. Ile mechi kama ikienda tofauti na ushindi kwa Chelsea, mimi nitakufidia laki yako.
Na kuna mechi nyingine jana ulisema hivi hivi ikawa tofauti.
Kwa tulikuwa tutegemei hii moja tu ya Barcelona ile.
Via.
Ni moja tu ya Barcelona ile ndio ilikwenda tofauti.
Na ulikuwa umempa basa eh? Na alikuwa anaelekea kushinda pia.
Lakini pia tulitoa option ya over 1.5 ambayo nayo ilikubali.
Yeah, magoli yes.
Lakini jambo la msingi ambalo mimi nataka uelewe ni kwamba fomu ambayo Yanga wamekuwa nayo toka ligi imepinduka hivi raundi ya pili, ni wamekuwa na kiwango bora kuliko timu zingine zote including Simba.
Tena Edibily Jonas Lunyamila. Unamjua wewe Edibily Jonas Lunyamila? Ananikumbusha hapa. Anasema ndugu yangu mambo vipi? Mnyamwezi alipiga mbili sio Arusha, ilikuwa Dar. Maanake alikuwemo Edi.
Ametoka kufunga
Edibily Jonas Lunyamila kaka.
Winga bora wa muda wote kuwahi kutokea Tanzania.
Ukisikia watu wanajiita Lunyamila, Lunyamila ndo huyu sasa ndo mwenyewe. Edi huyo alikuwa anakuja kuokota chini na kubeba mpaka juu.
Kwa hiyo Simba, tukiinclude Simba na timu nyingine zimezidiwa bora na Yanga.
Yes, kwa sababu
kwenye raundi ya pili.
The answer is yes.
wewe angalia hata Simba kwa mfano mechi wanazoshinda. Wanashinda yes, lakini angalia scoreline au angalia hata ile comfort tu ya kushinda hizo mechi.
Yes, au sehemu walizokwenda wao wakashinda kwa taabu. Mara nyingi Yanga wamekwenda kushinda kirahisi. Si nimekupa hiyo mifano.
Simba wameenda wameshinda 1-0 Kigoma pale.
Yanga kashinda tano.
Watu wameokota.
Tano tena kama Yanga wenyewe ungekuwa serious kwenye kufunga tungekuwa tunazungumzia 10.
Okay.
Sina kuambia ukweli.
Simba wameenda Kirumba pale wameshinda 1-0.
Leo anadondoka pale
Mwananchi pale. 5 pale.
Balaa utalisikia. Mimi wala sijasema tano wala si, ila balaa utalisikia tu baadaye.
Yeye hajaweka magoli.
Zitakuwa nyingi tu.
Au wewe unasemaje?
Mimi si ndo wachambuzi bwana, mnajua takwimu.
Na achana na takwimu, sisi tuzungumzie takwimu hapa.
Mnazungumzia nini?
Ubora.
Ubora. Takwimu haziko kwenye ubora. Bwana, ninaona meseji za watu hapa, lakini pia tuko peke yetu Rich. Muda huo wakati Yanga wanakwenda Mwanza, Simba wanakwenda Arusha kule.
Wako na Coastal.
Union wagosi wa kaya.
Sasa hiyo ngoma ukitaka uipende hiyo ingekuwa Mkwakwani waja leo.
Waondoka leo.
Pale kidogo Costa unajisi kama wako ugenini. Ningetaka ichezwe nyumbani.
Lakini hata kule sasa hivi walioenda kule Azamu wameenda pale. Amepata shida.
Costa ni wagumu. Hata mechi ambayo Yanga walishinda 1-0, yani Costa wenyewe waliwasumbua
Coast ni wagumu.
Wewe unataka tuseme maneno tuandike kwenye Instagram tu.
sana.
Nini?
Hebu tuende bana.
Mechi gani?
Bana, tukiachana na Instagram pia unaweza ukainstall application nyingine nyingi katika App Store au Play Store, na moja kati ya application ambazo unaweza kuzinstall hivi sasa ni application ya Mtabe, sawa eh?
Ndio. Ndio.
Na kama ambavyo tumekuwa